E bwana, ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nadhani sote tunakumbuka kuhusiana na lile sakata la Rayvanny Vanny Boy pamoja na Juma LOKOLE kurushiana maneno kwamba Rayvanny bwana alimuonya, alitoa onyo kali kwa Juma LOKOLE aache bwana kuwa anamsongasonga sana mama wa mtoto wake ambaye ni Fahyvanny, kumzalilisha, kumwambia maneno ya kejeli kwamba Rayvanny alimwambia Juma LOKOLE achana naye. Na kama unadhani kwamba mimi kwa sasa hivi kwa vile niko na Paula kwamba mimi nampenda sana Paula kuliko Fahyvanny, no, na waheshimu wote. Na waheshimu wote, yule tumeshaachana, lakini bado namthamini na kumheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko na mtoto wangu. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba bwana, hizi usizifananishe kama mechi za mpira, kwamba kusema mimi sijui ni timu Arsenal, mimi ni timu Man U, no. Anasema kwamba achana kabisa nayo mambo Juma LOKOLE, au sio? Anasema nakuheshimu na wewe naomba pia heshima iwepo kwa mama wa mtoto wangu. Maelezo yalikuwa ni mengi, nadhani tuweza kuwaletea. Sasa hivi bwana Juma LOKOLE kitu ambacho amekifanya, kwa sababu design kama watu wengi sana waliweza kufurahishwa na hicho kitu Rayvanny alichokifanya cha kumpa onyo kali Juma LOKOLE kwamba amezidi zidi sana maneno, hasa kuwaongelea maex wa watu. Kwa hiyo watu wakaenda mbali zaidi, wakawa wanasema kwamba na Diamond bwana akifikia hatua kama hii ambayo Rayvanny kaifikia ya kumuonya Juma LOKOLE, basi itapendeza zaidi, kwa sababu pia watu wanadai kwamba Juma LOKOLE aga anasonga songa sana wale maex, mabibi mama wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, ndo yale kina Tanasha sijui hawajui kitandani ni kulala tu, hajui kunyonga kiuno na nini na vitu vingi kweli kweli. Kwa akasema kwamba Diamond pia ifike mahali ampige onyo Juma LOKOLE. Sasa Juma LOKOLE bwana ameweza kumposti hapa Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza kumposti Rayvanny bwana na kuandika maneno mawili tu kwamba family, alafu akaweka chui, kwamba akasema family, alafu akamuita chui, akamtagi Rayvanny. Anasema kwamba kwa kifupi hapa ni kwamba bado wewe bwana ni familia yangu, na hata kama umenionya kwamba hicho kitu hakijakufurahisha, lakini si kigezo cha kuvunja undugu wetu. Wewe bado ni mtu wangu wa karibu, bado ni familia yangu kabisa. Baada ya kusema hivyo bwana, watu ni wengi kweli kweli wamekuja na kuanza kumshambulia. Huyu hapa anasema kwamba kama umevunjika moyo, okay, haya ni matangazo, kwa sababu kwamba upate mtu konki akupeleke hata jela ili uache umbea. Mjinga mmoja wewe. Umeingia sawa kwamba nilingoja umwite dadi yake Paula. Huyu mwingine sawa kwamba itakuwa kapewa onyo la live, ndo maana kafyafyata mkimya mpaka kamposti. Huyu hapa mwingine anasema kwamba very true, inaonekana huyu bwana one day itokee mtu mmoja ampige alafu ampeleke jela kwa kuzalilisha mwanamke wake. Hayo basi ni baadhi ya maoni ya watu. Hawa ni wananchi wenye hasira kali tunasema, kwa sababu utasikia kila mmoja hapa sasa anasema tokea mtu mmoja bwana mpeleke Juma LOKOLE jela. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unajikosha tu, wacha kuzalilisha wanawake wa watu, ya kwako yasemi kazi kusonga ya watu kila siku. Ya kwako yasemi kazi kusonga ya watu kila siku. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba usisahau kumposti na Fahyma ili uoneshe kweli uko peace, ili uoneshe uko na peace kwa wote. Unasema kwamba asubutu hawezi kumposti kwa sababu kwamba hata akiwa na Rayvanny hawezi kuposti. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kitu nimeona, Juma wacha unafiki, Fahyma ni mzuri tena ni mzuri kweli, amezaa mtoto lakini asa kwamba kitu nimeona Juma wacha unafiki, Fahyma ni mzuri tena ni mzuri kweli kweli, amezaa mtoto tena amesoma, lakini wewe unamtetea Paula kitu kimoja tu hapo. Anasema kwamba muheshimu sana Fahyma tena umkome kweli kweli, kwa sababu kwamba baada ya kuchambwa umkome chui, baada ya kuchambwa umkome chui jike wetu, mama watoto wa Rayvanny, bi mzuri wetu.
Umeamua kumposti Rayvanny, mjinga kweli wewe. Kwa sababu kwamba kama wewe unavyopenda watu wagombane na sisi hivyo hivyo. Anasema tunafurahi sana kuona wewe ukipelekwa jela. Umeingia saa kwamba mshamba mkubwa wewe. Anasema umeshaomba msamaha, safi sana, maisha endelee, ila acha kushobokea wanawake wa watu. Umeingia saa kwamba jamaa akakuchamba mpaka nimesikia raha jamani. Umeingia saa kwamba umeua so good boy. Naona bwana sasa hivi mambo ni yente yente. Mwingia saa kwamba amekujampisha we, sasa hivi ndo umefufuka, mjinga mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba unajikosha. Anasema kwamba voice in jeshi. Umeingia saa kwamba msituchoshe bwana kaa. Kwa sababu kwamba imekuwaje tena jamani? Anasema kwamba baada ya warning kali sasa hivi umeshika adabu yako mjinga wewe. Kwa sababu kwamba dadek unajipendekeza mpaka bosi ananuna. Umeingia saa kwamba kama wewe unavyopenda watu wagombane, naona ni comment jamaa karudia. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini jamani, lakini kitu ambacho nimefurahi Juma LOKOLE ukome kweli kweli. Kwa sababu kwamba ukome kumfatafata mke wake. Wao nadhani wameachana, lakini kumbe bado watu wako pamoja. Bwana, watu wanasema eti baada ya kuona Rayvanny kaanza kumtetea FAHYMA, watu wakasema kumbe tunahangaika ila watu kumbe bado hawajaachana. Mtu mmoja akasema kwamba inawezekana FAHYMA ndere zake zinaenda vizuri kwa sababu sasa hivi bwana tayari kashaanza kuwekewa msingi, kashaanza kuwekewa ukuta na kwa mtu yoyote ambaye anamwataki kutoka kwa Rayvanny. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kidogo matumaini, hata kama FAHYMA bwana labda yuko anafanya mambo yake fulani hivi ili aweze kurudiana na Rayvanny, so design fulani ameanza kukubali, au sio? Mwingine anasema kwamba alikukomesha hilo domo lako hilo, kwa sababu kwamba ukome na upuzi uache, umkome FAHYMA wa Rayvanny. Anasema kwamba ukome, Rayvanny ni mzuri. Anasema kwamba cha msingi umepewa onyo, kwa sababu kwamba da aibu naona mimi, kwa sababu kwamba nasikia Rais Putin hataki kabisa Yanga awe bingwa msimu huu. Hivi ni kweli? Haya bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho kaweza kukisema Juma LOKOLE kwenda kwa Rayvanny, kuonesha kwamba ni peace bwana, sasa hivi amani na upendo, nilikukwaza, I'm sorry, mambo yaendelee ndugu yangu, au sio? Ya, kitu kizuri kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.